Shalom, shalom, kanisa la Mungu aliye hai. Napenda kukusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naam, asubuhi ya leo natamani nipate kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, mpendwa mtu wa Mungu. Somo unaweza kuandika, tambua majira ya baraka zako zinapokujilia. Tambua majira ya baraka zako zinapokujilia. Naomba ufungue nami kitabu cha Injili ya Luka sura ya 19, Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 41 hadi 44. Nitasoma. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nataka tupate kutafakari kwa pamoja katika andiko hili ambalo Yesu anaonesha kutoa maneno haya ya huzuni sana. Anatoa maneno haya ya huzuni kwa nini? Kwa sababu wakati anaingia Yerusalemu kuna kama makundi mawili yalitokea. Kuna makundi mawili yalitokea. Kuna kundi la wanafunzi wake walisimama, walimshangilia. Lakini pia kuna kundi la pili la Mafarisayo. Wao walisimama kutaka kuwanyamazisha hata wanafunzi walipokuwa wanamshangilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika hiyo hiyo 19, Injili ya Luka 19 mstari wa 39 na 40, anasema baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwajibu hili swali na alitambua kabisa kwamba hawa ni watu ambao hawaelewi, ni watu ambao fahamu zao zilikuwa zimefungwa. Na ndiyo maana katika hii mistari ya 41 anasema alipofika karibu aliona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Yesu anatoa haya maneno ndani mwake akiwa na huzuni, ndani mwake akitoka machozi. Kwa nini? Kwa sababu analilia huu mji, analilia namna ambavyo maangamivu yapo ndani ya Yerusalemu, lakini kuna watu wasitambue kwamba yeye ndiye mkombozi ambaye ameingia Yerusalemu ili apate kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa Mafarisayo wanadiriki kusema kwamba mwalimu, wanyamazishe wanafunzi wako maana wanapiga kelele. Nami nataka nikwambie kitu gani, mtumishi wa Mungu, katikati ya asubuhi ya leo? Nachotaka nikwambie tu kwamba ni kwamba wakati mwingine tambua majira ya baraka zako zinapotaka kukujilia. Majira ya baraka zako zinapotaka kukujilia, kuna namna adui huaga anasimamisha vikwazo ili tu kukutoa katika uwepo hata usipokee zile baraka zinazokuwa zimebebwa kwenye lango la muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana hata wewe ukitafakari, wakati baraka zako, malango yako ya baraka yanapotaka kukujilia, huaga kuna vikwazo vinainuka. Inawezekana katika biashara, milango yako ya baraka inapotaka kufunguka, ghafla unaona kuna hasara kubwa sana inakuingia mpaka unatamani kuiacha hiyo biashara. Kumbe ndipo ambapo kuna mpenyo wa biashara yako, ndipo ambapo kuna baraka ya biashara yako. Wakati unataka kufanya hata huduma, ndipo ambapo kuna kitu kinainuka. Unaona kuna vita inainuka. Kwa nini vita inainuka? Maana katika lango lile la huduma ndipo ambapo baraka zako zimefichwa. Sasa adui anakusimamishia ukuta ili kukutenga au kukuzuilia usifikie baraka zako. Ili mwingine anaweza akasimama tu hata mtu akarusha neno ambalo linakukatisha tamaa.
Maamuzi ambayo ulikuwa umepanga kuyafanya kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya kukamilisha kazi yako, unaweza ukajikuta unafeli, unaweza ukajikuta umekasirika, unaweza ukajikuta umekata tamaa, unaweza ukajikuta ukarudi nyuma, unaweza ukajikuta unaanza kutoa maneno ambayo hata wakati mwingine unamkosea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu adui ametamani kukuingizia, kukuvuruga ili tu utoke katika majira, ili tu utoke katika lile lango la kukutana na baraka zako. Na mimi nataka nikwambie katikati ya asubuhi ya leo, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu katika asubuhi ya leo, lazima upate kutambua wakati majira ya baraka zako zinapokujilia, ndipo vita huwaga inasimama. Na wakati mwingine ambapo unataka kufanya jambo ili kukamilisha mambo yako, ndipo ambapo unaona kuna vitu vinaibuka, unaanza kuahirisha. Unasema kwamba ili nifanye kesho, lakini nitafanya kesho kutwa. Nilikuwa nitakuwa nifanye leo, lakini naona nitafanya kesho. Hapana. Wakati mwingine adui anaamua kukusimamishia kitu, maana anakupishanisha na baraka zako. Wanasema hawa watu walikuwa wamefichwa. Yesu anasema kwamba ni kwa sababu yamefichwa machoni penu. Kwa hiyo adui anaweza akaachilia mlango kusababisha kwamba ufichwe machoni, kwamba hii ni baraka ambayo inakuhusu kwa majira na wakati wako, lakini anakuficha, anakufumba macho ili usione kwamba ni wakati wako sahihi wa kupokea baraka zako, ni wakati sahihi ambao ndiyo neema imekwisha kujia. Anakufumba macho ili isipate kuonekana. Na ndiyo maana hata wakati mwingine Mungu alipokufungulia mlango mzuri wa kukukutanisha na watu ambao wanaweza kuwa ni wakina Yohana wako, kukupeleka katika hatua fulani ya baraka zako, kuna namna adui alisimamisha watu wake, ukakorofishana na wale ndugu. Mwingine unakuwa umepatana kabisa vizuri kwamba tukutane majira ya saa 5 mahali fulani, lakini unashangaa katika majira yale yale linatokea jambo ambalo linakusababisha msikutane na yule ndugu. Kumbe yule ndugu alikuwa amefanyika kuwa ni Yohana wako wa kutengeneza njia zako za kufika katika mpenyo wa baraka zako, lakini adui alivuruga, adui alikusimamishia kitu kingine kabisa. Lango la baraka, lango la baraka linapigwa vita. Inawezekana hata umepanga kwamba muda fulani nitaamka nitaomba, muda fulani nitafanya hiki, muda fulani nitafanya huduma hii, lakini ule muda unafika, adui anakusimamishia kitu kingine kabisa. Hausimami, hauombi, hauamki hata kuomba, hausomi hata neno, ile huduma uliyotaka kufanya hufanyi. Kwa nini? Adui amekusimamishia kitu kingine. Kumbe ungeingia katika kuomba, kuna namna ungesifukua baraka zako na mara moja baraka zako zingekuwa wazi, lakini adui anakusimamishia kile kitu ili tu usipokee kile ambacho Mungu amekupangia kupokea. Sijui unanielewa mtu wa Mungu mahali hapo unapokuwa nasikiliza. Sijui kama unanipata vizuri mtu wa Mungu, kwamba inakupasa kuatamia malango yako, inakupasa kuatamia malango yako ya muda, inakupasa kuatamia malango yako ya wakati, inakupasa kuatamia hata malango ambayo ya marafiki Mungu anaofungua watu ili wapate kukuunganisha na wewe. Kuna namna adui anawinda sana. Karoboshaka rabasiki. Ni maombi yangu Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Ni maombi yangu Mungu afungue ufahamu, afungue hata kuelewa, afungue kujua kwamba kuna wakati wa baraka zako zinakujia, lakini adui anakupishanisha na hizo baraka. Kwa hiyo unashangaa unaingia katika maombi ya mifungo na kuomba, lakini kumbe baraka zako zilishafunguliwa muda mrefu, baraka zako Mungu tayari ameshajibu, lakini bado unajikuta unazidi kufunga na kuomba. Kwa nini? Kumbe adui alishakupishanisha muda sana. Ni maombi yangu Mungu akutane nawe katikati ya siku ya leo. Mungu akutane nawe katikati ya asubuhi ya leo. Mungu akutane nawe majira yote. Hayo malango yakapate kufunguka. Hayo majira ya kujiliwa kwako yakapate kuwa wazi, yasitokewe na vikwazo vya kila aina, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karobo shanta rabasika rabakuru. Inawezekana kwenye biashara yako, inawezekana kwenye masomo yako, inawezekana kwenye ndoa yako, inawezekana kwenye huduma unayofanya, kuna namna ya mazingira unaona ni wakati wako kabisa sahihi wa kujiliwa, lakini ghafla vinatokea vitu ambavyo vinakutoa kabisa katika uwepo, vinakutoa kabisa katika chaneli. Unajikuta unafanya kitu ambacho hata hujapaswa kufanya.
Kwa nini? Maana wakati wako wa kujiliwa ulipishanishwa, adui aliingilia kati akavuruga. Nami nataka tuombe pamoja nawe mahali hapa ulipo, ukiwa unatembea, labda uko kazini, unaweza tu ukashiriki kuomba, unaweza tu ukatafuta hata maeneo ukatenga kidogo kwa dakika chache ukaomba kwa ajili ya namna baraka zako zinapokujilia, basi lango lako la muda liwe wazi kupitisha. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru El Shaddai, ninakushukuru Mungu uliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, umetupa tena baraka nyingine ya siku, umetupa uzima, umetupa afya, umetupa amani. Bwana Yesu, nami namkabidhi mtumishi wako e Bwana anayesikia ujumbe huu majira haya na masaa ya Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu ukapate kusimama upande wake. Bwana Yesu, wakati wake wa kujiliwa, wa baraka zake kupata kufunguliwa, kusitokee namna yoyote ya sintofahamu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami ninapokuja mbele zako Bwana, ninakamata malango yake ya muda, ninakamata malango yake e Bwana, iwe ni malango ya marafiki, iwe ni malango e Bwana ya namna vile vitu vinafungwa, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nafunga kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. E Bwana, hayo malango yaliyofungwa yakapate kufunguliwa tena juu yake, ni katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, hata namna ya upofu, namna ya kufichwa machoni, kwamba ni wakati sahihi wa baraka zake kujia. E Bwana, huo upofu ukapate kutoweka katika jina la Yesu, hilo giza likapate kuachia katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nani kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Bado ninaomba neema yako Bwana ikapate kujidhihirisha juu ya mtumishi huyo, ni katika jina la Yesu. Baraka zake zikawe wazi, zisisongwe na adui, zisisongwe na nguvu za giza, zisisongwe na roho za uchawi, zisisongwe na nguvu zote za ufalme wa giza, zikapate kutoweka, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Malango yake yakawe wazi, malango ya muda yakawe wazi e Bwana, hata malango yake ya mawazo yakawe wazi katika jina la Yesu, yasiingiliwe na adui yeyote, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami naachilia moto na damu ya Yesu hata kwa wewe ambaye unaumwa, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wa tumbo hilo, pokea uponyaji wa kichwa, pokea uponyaji wa hiyo miguu, pokea uponyaji wa hiyo mikono, pokea uponyaji wa huo ugonjwa uliyelala kitandani, pokea uzima karapakorabashaka, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Mungu akufungue, damu ya Yesu ikuguse, damu ya Yesu ikutakase katika jina la Yesu. Unayepita kwenye changamoto, unayepita kwenye wakati mgumu, unayepita kwenye shida, unayepita kwenye hali ya kukataliwa, unayepita kwenye hali ya dhiki, unayepita kwenye hali ya masumbufu na adha, korapa korabashakata ropo korabasanta rabakora rikarapashakarabasaya, pokea mpenyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mlango wako ukawe wazi, amani ya moyo wako ikapate kujalizwa tena. Roho Mtakatifu, jaa kwa wingi ndani ya huyo dada, jaa kwa wingi ndani ya huyo mama, jaa kwa wingi ndani ya huyo kijana. Hata hayo mawazo mabaya anayofikiri kuyafanya, ninabatilisha katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Batilika katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka amani, ninatamka mpenyo, ninatamka lango lako likawe wazi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Karabashaka ropokoraboshantarabosi. Ninakushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kupata muda kupata kusikiliza neno la uzima. Nikutakie siku yenye baraka tele. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutunze, Mungu wa mbinguni apate kukuatamia sana. Nikutakie uwe na siku njema. Ni mimi mtumishi wa Mungu na mjumbe wa Kristo Yesu, Mwalimu Musa Chiwanga. Amen, amen.